Nafikiri utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu ni mchezo ambao katika timu zote mbili itakuwa inatuonyeshea dira ni wapi tunaelekea katika hatua ya 16 bora. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu wenye ushindani, na kingine kwamba kweli Simba ni waajiri wangu wa zamani, kwa hiyo binafsi najisikia vizuri kukutana nao nikiwa na timu nyingine, kwa sababu na hii ni sio mara ya kwanza kukutana na Simba nikiwa na timu tofauti. Nimetoka Simba bado nikaenda katika vilabu vingine, lakini pia tukakutana nao katika ligi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri, lakini kwa safari hii tunakutana nao nikiwa timu ambayo ni ya nje ya nchi. Kwa hiyo binafsi na furaha kwamba baada ya muda mrefu kutokuonana, nafikiri tutaonana tena katika mashindano haya. Kwa hiyo binafsi na furaha na natumaini utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani. Ukiangalia baadhi ya wachezaji tunafahamiana, wengi ni marafiki. Kitimu kiujumla nafikiri kila timu itakuwa imejipanga kadri ya uwezo wake. Nachoweza kusema ni kwamba mwisho wa siku dakika 90 ndio zitakazoamua. Kwa hiyo natarajia utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa. Binafsi mimi Simba kuna nyakati nzuri ambazo pia nilizipitia, lakini siwezi pia kuzungumzia nyakati kwa sababu pia hapa tunazungumzia habari ya hii kuhusu mechi yetu. Endapo Mwenyezi Mungu akatupatia uzima na binafsi kama mchezaji nikipata nafasi ya kuweza kucheza katika huo mchezo, pia nitafanya majukumu yangu kama mchezaji kutokana na maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo sipendi sana kuzungumzia habari ya nyakati ambazo nilizipitia wakati nipo Simba, ziwe ni za furaha au zisizokuwa na furaha. Kwa hiyo nafikiri kikubwa tu ni kufocus katika mchezo wetu uliokuwepo. Binafsi nina furaha kwa sababu ninaweza kukutana na timu ambayo pia ni ya nyumbani na ni timu ambayo ni waajiri wangu wa zamani. Kwa hiyo sina zaidi ya kuzungumza kuweza kuelezea timu ninayokutana nayo au waajiri wangu wa zamani. Kwa hiyo nafikiri kikubwa Mungu atupatie wepesi tufikie hiyo siku, basi na mimi nikipata nafasi ya kucheza nitacheza kama ambavyo nacheza huku. Kwa hiyo sina zaidi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na moment yoyote ambayo nimepitia nikiwa Simba.
Timu ya FC Platinum ya kule Bulawayo ni timu nzuri ambayo inatumia sana uwanja wake nyumbani na wana timu ambayo inacheza mpira kwa kasi sana na pasi zao za chini chini, lakini ni timu ambayo inaweza ikafungika pale ambapo mnakuwa na strategies. Mara nyingi wanapokuwa wanacheza wanajaribu kucheza mpira wa pasi fupi na kasi. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kublock, kwa maana ya kwamba kufanya marking ya kutosha na kujilinda vizuri ili wasiweze kuruhusu magoli, na kwa sababu wanaanzia ugenini kuhakikisha kwamba kupunguza makosa mengi ambayo yanaweza kusababisha goli. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba wahakikishe wana defend vizuri na wahakikishe kwamba wanaweza wakipata nafasi chache wanaweza wakafunga, kwa sababu mimi nakumbuka kipindi kile sisi tulitoka nao sare hapa goli 2-2, tulipokuwa kule wao wakategemea kwamba watapata sare hata bila bila, lakini tukafika tukaanza tukafunga goli moja. Kwa hiyo tukafunga goli moja, wao wakawa sasa wanakuja all out kushambulia. Sasa walivyoshambulia na sisi tukatuweka watu mbio mbele pale kina Said Maulidi na kina baadhi ya wachezaji, tukawa tumefanya counter attack tukafunga goli la pili, ikatokea penalti na mpira ukaisha hapo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wahakikishe wasikubali kupoteza au kufungwa mechi za ugenini. Namna njema kuqualify ni kuweza kulinda kule vizuri, kuja kutumia nafasi ya nyumbani.